Wanatamani fasihi hawana.
Tena hawaelewani, wamenuniana.
Ni Hadija Yusufu, Hadija Yusufu na kaka yake hapo mzee Yusufu wanakwambia udugu hazina yetu. Kuna wengi wamegombana tena nunu, wamenuniana, hawasalimiani, hawajuani, hawatambuani, lakini wao wanaomba kheri, wanaomba baraka tele, Mwenyezi Mungu awajalie udugu wao kama Amina Mkasi aliyeomba kibao hiki na kusema udugu hazina yetu. Iwaendee ndugu zangu wote, kina Karbi Zaharani, kina Mwanahamisi Zaharani, kina Rashidi Mkasi na wengineo wengi wengi wengi. Basi niwapeleke kwenye mkata shombo kwa siku hii ya leo, na namba za kushiriki ni 0786380011. Piga simu au unaweza ukatutumia ujumbe mfupi wa maneno hapo, nikausoma. Kwa siku ya leo bwana mkata shombo, naomba niwafikishie baadhi ya majirani kwa majirani zao zile tabia kwamba nyumbani kwenu hamkufunga kamba ya kuanikia nguo. Sawa jirani yangu, kama siku sijafua nguo basi sio mbaya kuchukua nguo zako kufua ukaja kuanika. Lakini kuna baadhi ya watu wana tabia mbaya chafu, tena mimi siipendi, hakuna mfano. Anaona wewe umetoa lumbesa unataka kufua, na siku zote ni mtu uko wima, siku zote hawakuoni asubuhi wala mchana wala usiku, unapotokea hawajui wala unaporudia hawatambui. Siku ambayo hiyo ya dharura kwamba umeshavaa sasa, nguo zimejazana uchafu, nguo zimezidi mpaka ndani kule kumekuwa vibaya kutokana na ubize wa kutafuta riziki, watoto wale za kutafuta mambo kibao kibao ili maisha yaende sawa. Unatoa nguo, jirani yako anayefua kila siku. Tena afadhali angekuwa mpangaji mwenzi wako au mpangaji wako, hapana, jirani anatoka na ndoo zake mbili tatu anakuja kuanika. Tena hata ukimwambia, ukimkataza jirani huyo hasikii, haelewi, anajitoa ufahamu ule ambao hakuzaliwa nao. Jamani, mlikopanga kwenye nyumba zenu huko fungeni kamba, msitupe karaha watu majirani. Msimpe mtu karaha na kamba zake, mwenyewe ananunua amefunga, mwingine amenunua mpaka mti kwenda kuning'iniza hapo ili afunge kamba asipate tabu pindi atakapokuwa anafanya usafi wa nguo zake, mashuka kadhalika na vitu vingine vyote vinavyotakikana. Baada ya kufanyiwa usafi vianikwe, vichuchume maji, vikauke, ndo virudi tena ndani. Sasa tabia hiyo ya wapi? Unapanga kwa nyonzo, unakuja kuanika kwa mvule. Na hapo hapo umeshamuona huyo mvule mwenyewe pia, na siku yenyewe hiyo anafua nguo zake. Yaani mwenye nyumba aliyenunua kamba zake, mwenye nyumba aliyenunua mti kwa ajili ya kufungia hizo kamba, siku atakayojisikia na muda wowote kuanika nguo zake basi aanike. Unakuja wewe jirani, jirani ambaye hata kama ukimwona mtu ana tatizo umsaidii. Kamba unakuta muda mwingine zinawekwa juu na anayehusika mwanaume kufunga. Watajifanya wanaingia wanatoka, majirani hao wanaingia wanatoka. Utachukua mpaka pesa umpe mtu akufungie hizo kamba. Baada ya hapo yule jirani yeye ndo namba moja kuanika mashuka yake, maforonya yake, kujifanya kama yeye ndo ana usafi. Ifikie hatua mjitambue. Umekwenda sawa jirani, jirani yako pindi atakapokuwa hajaweka na yeye hakuhitaji kile kitu, pindi anapohitaji basi na wewe ujiongeze. Aidha uweke wewe, umsubirie yeye anike nguo zake zikauke, lakini sio vizuri wala sio ustaarabu. Mwenyewe anatoa nguo zake afue wewe toka saa 10 eti unawahi kamba. Kamba hiyo umenunua wewe, kamba hiyo umeifunga wewe, kamba hiyo ipo kwenye mji ambao ulipopanga unapolipa kodi wewe. Mbona watu wa Dar es Salaam mmekosa haya, wala hamjui vibaya? Tena ukimwelekeza mtu kama huyo kwamba bwana mwenyewe nataka kufua, mama ndo nunununu, mdomo kauvuta utafikiri kasuku. Ifikie hatua museme basi.
Ifikie hatua na nyie muwe na aibu, muwe na haya kama wadudu. Kamba tatu zote, wewe mpangaji wa jirani yangu unakuja kuanika mwenyewe. Nimeweka nguo na watoto wangu wadogo na watoto wachanga, mimi kila siku lazima nifue. Umeshakwenda wewe kujaza hizo nguo, hali yenyewe sasa hivi haieleweki. Mvua zimeshaanza kunyesha nyesha Dar es Salaam. Sasa wewe nguo zako zikauke, mimi nitazikausha na kitu gani? Na unajua na watoto wadogo. Tuache ubabaifu huo, fungeni kamba kwenye nyumba mlizopanga, na sio mnakuja kupalamia palamia. Hata kama mkimkuta mwenyewe anafua, mnaanika nguo zenu, yeye anashindwa kuanika nguo. Ukiuliza eti mpangaji wa jirani yangu, inahusu? Tuache tabia hizo kwa siku ya leo. Mkata Shombo iwafikie baadhi ya watu wanaopenda kuanika kwenye nyumba za watu. Hutaki kufunga kamba, hutaki kwenda kununua kamba, basi anika chumbani kwako, sio kwenda kuwapa watu karaha.
Kikwazo chetu.
Kilicho